Lakini kwanza kabisa tuanze na swala zima la kimsingi la afya ambapo Francis Mtalaki katika siku ya leo apata nafasi kuhudhuria kikao cha kamati ya Bunge la Taifa kuhusiana na masuala ya afya, ikiwa lengo na dhamira ni kuangazia ni jinsi gani wanaopata kipato cha chini watapata matibabu bila kugharamika. Je, hili linakuja kwa sababu ya makali ya COVID-19 alivyoathiri maisha ya wengi au ili wamekuwa wakilijadili hata kabla COVID-19?
Na Rashid, hili ndio swala ambalo wabunge pamoja na wadau katika sekta ya afya wanajadili kuling'amua, na hususan gharama kupanda ya kuweza kupata matibabu katika hospitali za umma na pamoja na zile hospitali za kibinafsi. Lakini nipo na mwenyekiti wa kamati hii ya bunge kuhusu afya, Sabina Chege. Tueleze labda mnapojadili gharama hii, labda mnalenga kuangazia nini hususan?
Tunalenga kuangalia maneno ya afya haswa katika UHC, ambapo sasa tunatarajia Wakenya wakienda hospitali wakipewa ile kadi ya UHC watakuwa wakipata matibabu bila malipo, wale ambao hawajiwezi kabisa, na wale pia kuna NHIF card, kuna ile cover ambayo itakuwa ikigharamia na NHIF. Lakini tumepata kwamba gharama iko juu kama ni ya dawa, matibabu, consultation, na tuko na hospitali ambazo tunaweza sema ni level 6 ambazo ni zile za juu kabisa za umma. Tuko na Kenyatta National Hospitals, Moi Teaching Referral na Kenyatta University Hospital ambazo sasa Wakenya wengi wanategemea kwenda pale na kupata matibabu ambayo ni ya bei nafuu. Lakini tumepata ya kwamba gharama iko juu sana hata zile hospitali za kibinafsi. Lakini tunataka kuangalia wale ambao pia wanasimamia kama wale Pharmacy and Poisons Board, Medical Board, wana mambo yapi ambao watafanya presentation leo ili watuelezee gharama ya afya itaenda chini kivipi, kwa sababu imekuwa kwamba unapata watu wengi, mtu akipata magonjwa akienda kwenye hospitali, wengine wanalazwa, wengine wanafungiwa kule, wengine wakifa pia mili inafunguliwa pale. Kwa hivyo leo tunataka kuwa na jawabu ambalo litakuwa likitusaidia sisi wote, ili tusiwe na hospitali ambayo mtu akiaga anafungiwa, ama kama mtu amemaliza ile matibabu yake asifungiwe pale kwa hospitali, lakini aweze kwenda nyumbani.
Kuna swala pia la KEMSA, labda kama mwenyekiti, kuhusiana na wasiwasi ulioko miongoni mwa wafanyikazi kupelekwa nyumbani, msimamo wenu ni upi?
Hatuna msimamo kwa sasa kwa sababu KEMSA bado ile board ni mpya, hawajakuja kwenye kamati letu kutuelezea yapi ambayo wanafanywa. Walisema kwamba kuna reforms ambazo zinafanywa kwenye KEMSA. Kwa hivyo wiki ijayo tutakuwa na kikao na KEMSA ili watuelezee kinagaubaga nini kinachoendelea, kwa nini wafanyikazi wameambiwa waende nyumbani, ni nini haswa ambapo wanataka kulenga. Kwa hivyo sisi wakati huu kama kamati hatujaelezwa na ile board ambayo ni mpya, na wiki ijayo tutakuwa na jawabu ambalo tutalipatiana kwenye bunge.
Lakini mmekuwa mkifanya uchunguzi mheshimiwa, na katika ule uchunguzi wenu, je, mliweza kupata ushahidi wa kutosha kuhakikisha kwamba wale waliohusika wapelekwe mahakamani?
Uchunguzi tulifanya na tukapeana ripoti kwenye bunge. Kwa hivyo huo uchunguzi uliisha, lakini haikuwa inahusu wafanyikazi. Kwa hivyo jambo la wafanyikazi na ule uchunguzi tuliofanya ni tofauti kabisa, na kwa hivyo sisi wenyewe tungetaka kujua kwa nini wafanyikazi ambao waende nyumbani, labda ni lipi ambalo ile board ilienda ikapata pale. Kwa hivyo lile jambo ambalo tulifanya uchunguzi ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa ni ya COVID na procurement ambayo ilifanywa, lakini haikuguza wale wafanyikazi. Sisi wenyewe hatuajiri, sisi wenyewe hatuwezi toa, hatuwezi sema watu waende nyumbani. Kwa hivyo hata sisi kama Wakenya wengine tuna hamu kubwa sana kujua ni lipi ambalo linaendelea pale KEMSA.
Maoni yako kuhusiana na tume ya EACC na kuhusiana na labda uchunguzi unaoendelea?
Sio ICC peke yake, kwa sababu kulikuwa na DPP, kulikuwa na pia na ministry, na kwanza tulikuwa tumesema ile body kuwe reconstituted. Kwa hivyo recommendation yetu ya kwanza tunaona ilifanywa na Ministry of Health. Kwa hivyo hata wale wengine pia tunagojea kuona ni yapi ambao walipata, na pia kuna ile kamati nyingine ambayo ilifanya utafiti katika bunge na pia wakapeana ripoti yao ambayo ilifanana sana na ile ripoti yetu. Kwa hivyo tungegojea sana kuona yale ambayo wataajiri, labda hii ni moja tu, lakini ile ya wafanyikazi haikuwa kwenye ile uchunguzi wetu ambao tulifanya.
Asante sana Sabina Chege kwa hayo kuhusiana na uchunguzi ambao unaendelea na mengi tu kuhusiana na mambo ya afya. Kama anavyosema, basi kuna mengi tu mazuri yatakuwa yakijadiliwa hapa, lakini kwa taarifa zetu za baadaye tutaweza kuarifu yanayoendelea katika kaunti hii ya Mombasa.